Chama ya DCP. Tuko na watu ya Wiper, wacha nione watu. Formula ndio hiyo. DCP na Wiper, Riggy G na Kalonzo, tutaketi tukubaliane, tutoe mtu mmoja wa kusimama kiti ya MP wa Kamukunji. Neguo andũ aitũ, neguo neguo maitũ muyaseo muyaseo enge. Sasa tumesikizana, tunataka tutafute gavana mpya wa Nairobi, tutafute gavana mpya. Wacha tumkaribishe Bazu, the Honorable James Gakuya, azungumze na watu ya Gikomba.
Harambee Gikomba! Harambee! Harambee! Watu wa Gikomba tumetembea kuwapa pole kwa sababu tulienda safari na nyinyi tumefika kule tulikuwa naenda Canaan, lakini ubaya ni kwamba tulipatana ili ambayo walibadilika wakawa wala watu kuliko ambaye ametusahau. Mimi nasema ambayo imefanyika hapa Gikomba, hii ni kitendo ya kiumla, ni kitendo ya kinyama, na mtu ana haja na wananchi. Huwezi kuja kupomolea wananchi usiku, unaharibu mali ya wachuuzi usiku. Sisi tunasema namna hii, mahali William Ruto unatupeleka, unatupeleka kwa shimo, na mahali unatupeleka hatuwezi kubali kwenda hiyo barabara. Na tunasema serikali ya Kenya sio ya military, hii ni serikali ya wananchi, na tungetaka kuona Mkenya akipewa heshima, hata awe ni mkulima dogo, hata awe ni mkulima medium ama mkulima kubwa, wote waheshimike. Hao wakulima wadogo wanakulaga hiyo pesa kidogo, wanakula kwa miararo yao ya viatu ama manguo. Ukiwapomolea watasomesha watoto wao na nini? Ukiwapomolea watalipa majumba na nini? Ukiwapomolea watakula wapi? Kwa hivyo tunasema serikali hii si serikali ya military, ni serikali ya wananchi, na tukitaka kuona William Ruto ukihudumia Wakenya na ukiwapa heshima. Na wewe Sakaja, wewe kumbuka hawa wa Nairobi walikupangia laini ya asubuhi, wanaumizwa na umenyamaza. Tunasema ubomoaji unapoendelea, hiyo ni ubomoaji wa kinyama, na tungesema kama mna haja na watu, msimamishe ubomoaji ili Wakenya waweze kujimudu. Wale watu wako beyond the boundaries of Gikomba pia wako na notice ya kubomolewa, na tunauliza wewe bwana rais na wewe bwana governor, mkumbuke hizi manyumba mnabomoa imejengwa na mali na imebomolewa, mmekataa kulipa riadha. Tunasema kama mnataka kuendelea kubomolea watu manyumba, mkisema wako kwa mto, mwache kujenga manyumba hizo mnajenga za affordable. Na namba mbili, lazima mjue watu mkiwabomolea muwalipe ridhaa. Hamwezi kuwa kazi yenu ni kubomoa mali ya wananchi, mali na serikali ya Sakaja. Musyoka, tutayarishe serikali mpya, tusonge mbele. Ningesema vijana, najua hamko kazi, lakini serikali mpya itawapa kazi. Asanteni na Mungu awabariki.
Harambee! The Honorable Mawathe amsalimie.
Base na pale kwa Badi. Mimi nakuja kuwapeni pole kwa kubomolewa. Huyu anasema Mnapewa, mnauziwa kiwanja ya.
Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Hey, jeshi power! Jeshi power! Ilisemekana ati hustler, ati ni bottom up, atolewe chini apandishwe juu. Kumbe ilikuwa ni kuchimbia hustler shimo atumbukie ndani. Hii serikali iende isiende? Harambee! Harambee!
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi Central Kayole, Mheshimiwa Mejja Donk.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa kule Embakasi Central, na mimi nimekuwa mmoja wenu kwa sababu mimi nimekuwa mfanyibiashara hapa Gikomba kutoka year 2001 mpaka saa hii bado tunaendelea kufanya hii biashara. Mimi nakumbuka tulikuja hapa na Kasongo, na Kasongo akasema hakuna siku hata moja mwananchi ama mfanyibiashara atakuja kubomolewa. Ametudanganya, hakutudanganya? Alitudanganya, hakutudanganya? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Saa hii Kasongo amekuwa mwizi, yule mwizi mkubwa, na ile biashara anataka kufanya hapa hii, vile mnaona anawabomolea, kuna shamba anataka kuiba eka 2 3 ndio atengeneze mall yake. Tafadhali mimi nawaomba watu wa Gikomba msimame kidete na tuseme na lugha moja, Kasongo must. Ati tuseme na lugha moja, tuseme nini? Na tushikane sisi wote kama wana Nairobi. Kasongo alikuja akatudanganya ati ni maneno ya hustlers versus dynasty. Sasa amekujia hustler, anahakikisha ati watoto wetu hawasomi. Wakati tunaenda pale Kenyatta tunapata hakuna matibabu, lakini Kasongo yeye mwenyewe amesimama kuongelelea Nairobi Hospital badala ya kwanza kuangalia maneno ya Kenyatta. Sisi wote tukiwa hapa Gikomba lazima tusikizane, kwa sababu amebomolea sisi biashara. Lazima Kasongo afanye nini? Lazima Kasongo afanye nini? Harambee! Asanteni sana, tuko pamoja na tutazidi kushikiliana. Asanteni.
Haya, harambee! Uchaguzi ujao tunatafuta kiti cha Mama County. Nataka nimpatie nafasi Mama Miradi Millicent Omanga ambaye anataka
Harambee! Harambee! Gikomba oye! Gikomba oye! Hebu nione salamu za Gikomba. Kwanza kabisa kama Mama Omanga nimekuja kuwaambia pole. Niko na pole mbili za watu wa Gikomba. Pole ya kwanza ni kwa sababu mmeharibiwa mali, mali imebomolewa, mali ingine ikaibiwa wakati usiku wa manane. Pole ya pili, mimi Millicent Omanga nilisimama kiti cha Women Rep 2022 na nilikuja hapa na Kasongo kwa sababu Kasongo alikuja akatudanganya kuwa anachukua hustler kutoka chini amlete juu, kuwa atakuja hakuna mtu atabomolewa tena usiku. Lakini ile alikuwa anasema ilikuwa uongo, si uongo? Ilikuwa uongo, si uongo? Kwa hivyo si ni kaongo, na sisi tukakubali ule uongo wake, nikakuja kumuuza hapa Gikomba. Nataka mnisamee kwa sababu pia mimi nilidanganywa. Mtanisamea? Mtanisamea? Wacha nione wale wanasema watanisamea.
Harambee!
Asanteni sana. Sasa hapa soko ya Gikomba, watu wengi hapa wameathirika ni single mothers.
Vile
Single mothers mpo? Single mothers mpo? Hata wale tumeolewa ni kama single mothers. Si ni kweli? Na vijana wetu pia wameumia hapa, hawana kazi, wako hapa mtaani wakahangaika. Kwa hivyo tukitaka kujenga Nairobi yetu, tukitaka Nairobi yetu iendelee, ikifika mwaka 2027 August, tuchague kiongozi mmoja kwa hawa. Tumchague, wakikubaliana ni Kalonzo, tumchague Kalonzo. Wakikubaliana ni Riggy G, wakikubaliana ni Matiang'i, tumchague Matiang'i. Wakikubaliana ni JB Muturi, huyo ndio tutachagua. Wakikubaliana ni Wamalwa, huyo ndio tutachagua. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nasimama na chama cha DCP. Mtanisupport. Mtanisupport. Na P DCP team ambaye inashikana, inasikiza ground. Tuko pamoja? Asanteni sana na mbarikiwe.
Harambee! Harambee! Hawa ma MCA wa Nairobi. Wewe ngoja kidogo. Ngoja kijana. MCA wa Nairobi, vile kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka amesema, wameahidiwa contract ya 60 million, hata milioni 6 kama hongo, ndio wamesaliti watu ya Nairobi. Ndio kubomolewa, wamenyamaza, hawaongei kwa sababu mdomo imejaa chakula. Lakini MCA wa hapa huyu Petit amekataa hongo, amekataa hongo, ameamua kusimama na watu wake. Wacha tumkaribishe MCA aseme jambo.
Harambee! Si Riggy G, Kalonzo Musyoka kwa kukuja kutufariji watu wa Gikomba. Watu wa Gikomba mwapokea? Tuko sawa na hii timu? Muko sawa na mimi? Riggy G, watu wako ile watu walitoa 7,000. Hawa wamebaki hapa hawana kitu, ndio maana hawako ile upande. Wale machairman mnaitaga machairman wamewahadaa hao na wakaenda wakawauza nyinyi, si ndio? Hao ni machairman kweli? Hao ni machairman? Tuko na Riggy G. Mbunge ashawahi fika hapa? Mbunge ashawahi fika? Huyo mpaka aende nyumbani, si ndio? Aende asiende? Aende asiende? His Excellency 72 hours wakuwe wameitwa, hawajapewa compensation, wameambiwa tu wahame. Hawa walibomolewa saa 7 usiku bila ya kuongeleshwa, mali yao ikapotea, pesa yao ikapotea. Hawa ni watu wako na loan, wanasomesha watoto na hawajui mahali watawapeleka. Nguvu yetu yote, Your Excellency, iko kwako, Your Excellency, na tunawategemea. Harambee! Harambee! Asanteni na tuko pamoja watu wa Gikomba.
Tuko na wakili, tumkaribishe wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Ah, sijasikia vizuri, Kasongo hajasikia. Harambee! Aende asiende? Asonge asisonge? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji?
Ni katili sio katili? Kasongo mbae, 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 Kasongo mbae, mbae, mbae. Kasongo mbae, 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 Kasongo mbae, mbae, mbae. Sasa watu hapa Gikomba, si mnajua ule chairman anaitwa Kibathi Mbugua? Si mnamjua? Si mliona kwa TV? Nilimuuliza kwa nini umesaliti watu wako, watu wetu, akasema ati mmemkubalisha. Mmemkubalisha? Mmemkubalisha? Alikuja kwa ofisi yangu wakiwa na chama inaitwa Gikomba Traders Consortium na Gikomba Traders Association. Tukaenda mahakamani tukachukua hii court order. Mpaka sasa hivi hii court order iko live. Kwa nini amekubali nyinyi muhamishwe? Ni msaliti sio msaliti? Aende asiende? Sasa watu wangu, tunataka kuchukua serikali kutoka kwa huyu katili, huyu mwizi, huyu muuaji, ili turekebishe mfumo wa sheria, turudishe nchi katika mfumo wa kuheshimu sheria na kuheshimu katiba.